We mbwa, kula iko chakula alafu nikuoneshe. Nilipigwa ni mtu kama nalipiga ngumi fani hivi, nilipigwa kama KO fani na baba ni Mungu, sijaamini kama nilivyomaliza ule ugali nitapigwa kile kipondo. Kung'utaga suruali, yani suruali mimi juu chini, nikitoka kazini naikunguta kabisa pale, mama ana vichenji vyote hivi hapa.
Mambo vipi mtazamaji wa Jimbi TV, karibu sana. Leo tutakuletea hadithi ya mapambano, maumivu na matumaini. Leo nimekuja hapa Chaduru mkoani Dodoma, nimekuja kukutana na mgeni ambaye yeye amepitia maisha magumu. Odi.
Karibu.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Lakini pia kuna msemo usemao ukiona vyaelea basi vimeundwa. Sasa mgeni wangu leo anaonesha mfano ulio hai kupitia msemo huo, na mapambano yake yanamuonesha kwamba kila tone la jasho lina thamani. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV. Karibu sana tumsikilize. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, maisha siku zote yana vitu vingi ambavyo vinafanya mtu apate cha kuhadithia pale tu anapofika kwenye wakati fulani ambao ni mzuri. Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje? Vipi mapambano, majukumu yanaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mapambano yanaendelea salama.
Mtazamaji angependa kufahamu wewe ni nani, unaitwa nani, lakini pia unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Frank Msatito, wananifahamu kwa hivyo, lakini kwa mtandaoni wananifahamu kwa Frank Comedy.
Ni comedy za aina gani ambazo wewe unafanya?
Nafanya content ambazo za vichekesho vya kushuti na content zangu nyingine ambazo za kuongea za kawaida.
Aha, wakati unawaza kuanza kufanya content za vichekesho, ilikuwaje? Ulianzaje na kwa nini uliwaza kwamba nifanye vichekesho na sio kitu kingine?
Niliona nifanye vichekesho kwa sababu ni kazi ambayo nimeipenda, kazi ya kushuti nimeipenda sana, ni kazi ambayo ni toka utotoni nilikuwa na idea nayo ya kufanya kazi ya content, ya kufanya kuigiza, ni kazi ambayo naipenda.
Hongera sana kwa sababu sasa hivi comedian wanafanya vizuri sana. Pengine siku moja na wewe utakuja kufika kwa level ambazo wengine wamefika.
Na nashukuru Mungu, ikifika hivyo nitashukuru sana Mungu kwamba Mungu anisimamie.
Frank, pengine tungetamani kupata kidogo historia ya maisha yako kuanzia ulivyozaliwa mpaka sasa hivi, vingapi ulivyopitia mpaka kufikia kuwa mchekeshaji?
Ni vingi sana nilivyopitia kwenye maisha, changamoto, majukumu nimepitia mengi sana kwa kweli. Yeah. Nimepitia vitu vingi sana. Nimezaliwa 2001 mkoani Dodoma, Mvumi. Nimezaliwa mwezi wa 12 tarehe 23. Wazazi wangu wote wapo hai, mama na baba wote wapo hai, sema wapo kila mmoja yupo kimkoani. Na mimi nipo zangu kwenye harakati za utafutaji na ukuaji wangu mimi nimekulia kwa mama kambo. Babangu na mamangu walitengana muda mrefu sana, kwa hiyo sikupata malezi ya baba na mama kama inavyotakiwa, lakini nimelelewa kwa mama kambo ambapo mkoani Dar es Salaam. Nimekulia kule na nimetoka kule nimekuja huku mkoani Dodoma kuanza maisha mengine, lakini ni makuzi ambayo niliokulia kule kikweli ni magumu sana. Sikufanikiwa mimi kusoma mwanzo mwisho kwa sababu kulingana na hali ya maisha ilivyokuwa magumu, sikufanikiwa kusoma.
Pengine labda hukusoma kabisa, yani hata darasa la kwanza labda mpaka darasa la ngapi hukusoma kabisa?
Shule nimesoma kuanzia awali chekechea, lakini sikufanikiwa kumaliza darasa la saba kulingana na maisha yalivyo magumu na utafutaji wa maisha ulikuwa mgumu. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani kwetu pale, mamangu nilikuwa ni mlemavu, kwa hiyo majukumu pale nyumbani bezewei mimi nilikuwa nafanya mimi kama mimi. Kwa hiyo yeye alikuwa hawezi kufanya shughuli nyingine kama kuchota maji nini, alikuwa hawezi, ni mlemavu. Kwa hiyo matumizi mengine yale yote nyumbani mimi nilikuwa kama mwewe ni mwangalizi mambo mengi makubwa. Kwa hiyo hata shule yenyewe unakuta unaenda kwa wiki mara mbili au mara moja. Kwa unakuta mazoezi mengi ya shuleni unajua yanayoendelea yanaendelea vipi, kwa maana ikawa changamoto mimi kumaliza shule.
Pole sana. Nikirudi nyuma kidogo, umesema kwamba maisha ya mama wa kambo nyumbani yalikuwa ni magumu sana, na mara nyingi huwa tunaona kwamba mama wa kambo huwa wanasababisha kwamba watoto kuna vitu vya msingi ambavyo huwa wanavikosa kulingana na malezi ambayo wanayapata. Sasa tungetamani utupitishe kwenye vile ambavyo vya muhimu vigumu ulivyovipitia kwa mama wa kambo ambavyo unaweza kusema kwamba sitokuja kusahau, na pengine ilikuwa ni chanzo cha wewe kushindwa kwenda shule, kushindwa kumaliza, lakini pia ilikuwa chachu ya wewe kupambana mpaka kufikia hapo ulipofikia.
Ni mengi sana niliyopitia kwa mama wa kambo, vile vile mengi ambayo niliyopitia yamenifanya niwe na ujasiri mkubwa wa kupambana kwenye maisha. Umeona? Mama wa kambo, manyanyaso mama wa kambo nadhani wote tunaelewa. Mama wa kambo kwa kweli manyanyaso hayawezi kukosekana, kwa sababu kwamba mama wa kambo hawezi kuwa na maumivu kivile kama mama mzazi aliyokuzaa. Kwa ile manyanyaso, matusi, kukupiga, maana wewe ni mlemavu, maana yake yeye atapoona kwamba kakuagiza sehemu labda umechelewa, kwa hiyo maana yake wewe utaporudi nyumbani kwa umerudi muda tofauti, lazima akutukane, yaani kipondo lazima uchezee kipondo. Na anapokupiga maana yake atakapokukamata maana yake anakupiga kipondo kweli kweli ambacho huwezi kwenda tena shule kesho, sababu tayari una maumivu, yaani umepasuka muda huo, yaani kweli da sitosahau kwa kweli maumivu niliyopitia kwa mama kambo. Kwa kweli tu mateso ni makubwa sana, na amenifanya mimi leo hii nisisahau, japokuwa amenifunza maisha kwa namna fulani, ili kwa ajili kwamba kuna namna nyingine yeye alikuwa ananioshesha vyombo mbele za wanawake, maana unakuta enzi ya ujana janani hivi, kwanza kwenye umri wa balehe, maana unakuta labda kuna chumba labda unawafuatilia, alafu na wanakuja nyumbani kupiga stori, wanakuta nyumbani unatukanwa na mama kambo, unapigwa sijui unatukanwa, yani una manyanyaso fulani hivi, kwa wale wakiona hata huko inakuwa sio vizuri, lakini niliona tu kwa kweli nitoke tu nyumbani nikajitafutie tu maisha yangu mengine ambayo niliona tu nitoke nyumbani nije zangu sehemu nyingine nikaangalia maisha.
Kwanza pole sana, pengine manyanyaso hayo yalikufanya wewe moyo wako kuwa imara mpaka sasa hivi. Hivi haijawahi kutokea labda mama akakuchongea kwa baba kiasi kwamba ukapata adhabu ambayo huwezi kuisahau?
Kwa kweli sitosahau sana, kwa sababu kuna kipindi kimoja hivi yaani kwamba mama ni mamangu wa kambo, ndio ni mamangu wa kambo. Kuna stage fulani ikifika, ana kweli anakuonesha malezi ya mama kama mama, lakini kuna fika stage yani anakupa maumivu, yani anakufundisha maumivu, yani ambapo kuna maneno mengine unakuta sisi jua baba kama baba akiwa anaishi na mama wa kambo, umeona. Malezi mengi baba hajui nyumbani mwanangu anaishi vipi, kwa sababu baba anakuwa anatoka nyumbani asubuhi, anaenda zake kwenye utafutaji, anarudi saa 4 usiku, saa temu saa 5. Kwa hiyo hajui mwanangu kipindi kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 12 kuna kucha, kuna giza linaingia, hajui mwanangu kashinda vipi. Kwa hiyo changamoto nyingi ambazo nilizozipitia kwa kweli, yaani kwamba unakuta ye mama wa kambo kama mama wa kambo, sometimes anaongeza chumvi kwa baba, bwana mwanao labda kanitukana. Unakuta kitu ambacho sio kweli, mimi labda sijamtukana, lakini anasema bwana mwanao kanitukana, mwanao bwana nimwambia kachote maji, labda ananikunjia ndita, nimwambia apike labda na yaani anajifanya kama tayari kashabalea na anaona kama mimi ananiweza nini. Kwa hiyo maneno kama yale akiongea kwa babangu, lazima babangu aone udogo mbona kakua sasa hivi anaanza kutetea dharau. Kwa lazima babangu mimi achukue jukumu mkononi, na dingi yangu mimi anajua kupiga. Yaani katika baba anajua kupiga, yule dingi yangu anapiga kweli. Yaani yule kwanza chochote alichokuwa nacho mkononi. Kwa kweli bwana anakupiga vibaya mno. Anajua yaani mzee wangu kakupiga tu. Yupo vizuri, anapiga ngumi zaidi hata Mwakinyo. Anakupiga popote pale, anaangalia, anakupiga usoni, anakupiga tumboni, anakupiga ngumi, anazikunja ngumi kweli.
Kwa hiyo tunaweza kusema wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaweza ukashuhudia kwamba mzazi wako alikuwa ni mpigaji mzuri.
Mimi babangu kwa kweli nampa kipaumbele. Baba anajua kuzipiga ngumi. Yule mzee anapiga ngumi kweli yani. Yaani ikifika kipindi mimi kwa siwezi kwenda shule sababu nakuta jicho yani limevimba, yaani hata kuona huwezi kuona vizuri. Umeona? Yaani unakuta umevimba, yani yule mzee wangu akawa na mkanda ile kama ile mikanda mashineni ile ambayo inaozunguka ile ambayo ya kusaga ile mikanda wanayowekea kwenye mashine kwa ajili ya kusaga.
Unakuta ana kipande chake kama kina futi 2 hivi. Akikishika kile yani ujue basi hapo kumekucha. Yaani ndani ya kulaliki ni fimbo mwanzo mwisho zinatembea. Umeona?
Ndio.
Ehe, kwa dingi wangu kwa kupiga tu yuko vizuri sana. Niko ni ambacho chachu kilichonifanya mimi niondoke nyumbani nikasema da, sio akaniua au dingi, ngoja tufanyaje? Mimi nikimbie. Na kweli mimi nilitorokaga nyumbani, nikatoroka nyumbani usiku, nikafanya mchakato, nikarudi zangu nyumbani Dodoma. Na japokuwa Dodoma sikuwahi kufika kwa mara yangu ya kwanza 2018. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika Dodoma, nilikuwa sijui maana nilikuwa nasikia nyumbani kwa Dodoma, nyumbani kwa Dodoma, lakini nilikuwa sijai kufika. Ila bahati nzuri nilikuwa nakatumia ni simu, mimi naanza kutumia simu toka muda mrefu, toka nipo shule darasa la 4 natumia simu za kuibaiba hivi, yani unatumia simu ili mzazi asijue kama unatumia simu. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana na shangazi zangu. Kwa hiyo niliposiliana nao siku ile nikaa kidogo na chochote kitu ambacho najishughulisha na vibarua, kama siku nyingine ambayo siendi shule, naenda kujishughulisha na miraba ya kulima kule Uzaramuni, wanadhani wanaelewa, wanalimisha miraba. Kwa hiyo unakuta unalima zako miraba, ukilima miraba unahifadhi hela kama 30,000 unaweka zako hata 10,000 mfukoni, nyingine kidogo 10,000 na kusaidia matumizi mengine madogo madogo, nyingine kinachobaki unapeleka nyumbani kwa ajili ya kwenda kununua mboga, chumvi na nini, matumizi madogo madogo ya hapa na pale. Kwa siku nilipojiona nina changu kidogo, nikawasiliana na shangazi yangu, bwana yeye bwana shangazi yangu, mpaka sasa bwana mimi nanyanyua mikono juu, nimeshindwa, naona mimi bwana huku nitakufa. Nitakufa mimi, ni kipondo ninachochezea huku kama vile mtu ambao kafumania mke wake yupo na mwanaume mwingine. Umeona? Kwa hiyo kikweli nilichezea kipondo kikubwa sana. Ile mara ya mwisho naondoka, kwa kweli nilipigwa kipondo ambacho kwa kipondo siwezi kusahau.
Kwanza nikupe pole sana kwa sababu kwenye maisha siku zote changamoto lazima ziwepo. Mtazamaji wa Jimbi TV, maisha ni safari na kila safari ina milima, mabonde na vizingiti vingi tu. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini licha ya mtu kupitia changamoto nyingi kiasi kwamba anapita kwenye moto ambao kutoka ni ngumu, lakini bado anapambana? Jibu lake unajua ni nini? Maisha magumu ndio sababu ya kumfanya mtu kutoka kwenye maisha magumu kuelekea kwenye maisha ya raha. Frenki, safari yako ya maisha kutoka nyumbani ulipokuwa mpaka unakuja Dodoma ilikuwaje? Na pengine mara ya kwanza ulipofika tu Dodoma ulianza na shughuli gani? Kwa sababu hapana shaka kwamba sio kwamba ulianza na vichekesho tu moja kwa moja, ni lazima ulianza na shughuli zingine. Ilikuwa ni ngumu kwako kiasi gani kuhakikisha kwamba unapata kazi ambayo inaweza ikakuendeshea maisha, na tayari ulikuwa ni sehemu ambapo wewe ni mgeni, huelewi chochote? Ilikuwaje?
Kama wanavyosema Waswahili, mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu wa maisha, kwa kuanza safari ya kupiga hatua kuanza maisha kuwaga ni ngumu sana. Na kweli nilipitia changamoto nyingi sana kuanza maisha. Unajua ukishatoka kwenye familia nyumbani, ukishatoka mlangoni pale nyumbani kwenda kujitafutia maisha pembeni, huwaga inakuwaga ngumu sana kwa wakati huo kulikava paka kukaa sawa kwenye majukumu ya maisha. Inakuwaga ni ngumu sana. Nilicho kuja huko nyumbani, nikafika nyumbani huko Dodoma Ngaelezi, akanipokea mamangu mzazi. Alivyokuja mamangu mzazi akanipokea, akanileta huku mjini Dodoma mjini 2019 hiyo, akanipangia chumba, akanipa na vitu kidogo vya kuanzia ndani. Baadaye akanitafutia kazi kwa vijana wenzangu, ambao kazi ya kwanza kabisa mimi kuanza kujitegemea na kupata uhuru wa mimi kuanza kuweka hela 200 300 ni kazi ambayo kuosha magari. Magari nimeanza kuosha toka 2019. Magari nimeanza kuosha 2019 maeneo ya Makole CB. Nimeosha sana magari mpaka 2023 hivi. Nimeosha sana magari.
Wakati unaanza kupata wazo la kutaka kuwa mchekeshaji, ilikuwaje? Pengine umesema ulikuwa unapenda toka utotoni, lakini na tunatamani kujua, hata mtazamaji anatamani kufahamu kwamba wakati unaanza kupata wazo la kuanza kuchekesha, kwanza uliwaza kuanza vichekesho vya aina gani? Na pia kama labda kulikuwa kuna mtu ambaye alikupa wazo, bwana, tukifanya hivi tutatoboa.
Vichekesho nimeanza kuwa na idea nazo toka nipo shule, toka nilivyokuwa mdogo, toka nipo shule nasoma nilikuwa naonaga zile za Mzee Majuto, Kingi Majuto, kuna Joti. Nilikuwa naona video zao na mimi nilikuwa napendezwa, kwa nini na mimi nisifanye kama hivi, kama kuna kipindi Kanumba. Na mimi nilikuwa napenda na mimi nifanye kama vile wanavyofanya wao. Umeona, ni kazi ambayo nilikuwa toka utotoni nilikuwa natamani sana ili na mimi Niwe na shoot kama na kuna Wazee Majuto, yani wasanii ni wengi ambao sasa hivi wanaofanya. Kwa na mimi nilipendezwa nao vile kufanya na nikaona na mimi kwa nini nisifanye hivi, sababu na mimi kitu ambacho nakifanya nakipenda.
Toka umeanza kufanya vichekesho, kuna namna yoyote unaona kwamba hapo mbeleni utatoboa?
Mbeleni kutoboa ni mipango ya Mwenyezi Mungu, maana kila kitu naambia muombe Mungu mbele yako utakuja kufanikiwa. Na changamoto za mitandao zikosekanage, maana uanza kafanya ukaposti kazi yako, comment za matusi, comment za tofauti tofauti, kila mtu atakapokuchukulia jinsi na clip yenyewe ulioachia. Umeona, kwa hiyo changamoto za kimtandao ni zipo nyingi sana, kwa hiyo hazikosekanagi kwenye mitandao.
Umewahi kupata ushirikiano wowote kutoka kwa wachekeshaji wenzako wa Dodoma hapa?
Bado sijapata na ile support kutoka kwa wenzangu makomediani, support zao, ila sijai kupata. Ila napata namba zao, ila kuhusiana nao hivi ile kufanya nao kazi bado. Ila kuhusiana nao tu nahusiana nao tu, lakini kupeana support ile bado.
Mara nyingi watu wanasema kwamba comedian huwa wanapenda kushirikiana, wana ushirikiano sana. Pengine kwa wewe hapo, kuna mchekeshaji yoyote pengine ungetamani kufanya naye kazi, labda pengine akikutazama ama akikusikia aweze kukutafuta mfanye kazi pamoja, ama wewe umtafute mfanye kazi pamoja? Uliwahi kufikiria hilo labda?
Ni kweli nilifikiria kufanya comedy na ni wapo ni wengi sana wapo kwenye Bongo Movie ambapo nawapenda sana nije nifanye nao kazi, na wote ambao ni wengi sana ambao nataka natamani mimi niye nifanye naye hata nishuti naye kazi. Na ni wapo ni wengi sana. Ni wengi.
Najua hata kama kuna wengi, kuna yule mmoja ambaye ukimtazama tu unasema ah, huyu kweli anachekesha, natamani kuwa kama yeye au kufuata nyendo zake. We hauna mmoja yule ambaye wewe unampenda kuliko wote?
Kwa kweli mimi nazikubali kazi za Lingo. Lingo mimi kazi zake nazikubali. Ni ambao ni mtu ambao anashuti kweli, unaona kabisa kazi zake kweli ni nzuri. Lingo mimi kazi zake nazikubali sana. Ni wapo wengi sana, kuna Mzee Senga, kuna kama Side, kuna Mkalimani, kazi zao nazipenda sana. Zipo vizuri sana kazi zao, na mimi natamani siku hata kama nao nilikuwa na shuti kushuti hivi ningeweza tamani nishuti nao.
Sawa, pengine kwa yoyote ambaye anataka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kukupata, unapatikanaje, kwa jina gani, yani anawezaje akakupata?
Kwa mtu akitaka kunipata mtandaoni na jina Instagram kule napatikana Frank Comedy, Frank ya Kizungu kule, ila huku TikTok napatikana kwa Frank ya Kiswahili. Frank Comedy ya Kiswahili, ukiandika Frank Comedy ya Kiswahili huku unanipata. Ila kule Facebook vile vile ukiandika Frank Musa, japokuwa nitaweka usahihi baadaye nitaziweka ile jina na ile hiyo jina moja tu ambayo kama ni Kiswahili Kiswahili peke yake.
Sawa, Frank, hongera sana. Nikupe hongera sana kwa sababu sio kila kijana ambaye anapitia maisha magumu basi anaweza akapata nguvu ya kuendelea kupambana. Na wengi tunaona wakisha nyanyaswa sana na mama wa kambo, labda baba wa kambo, huwa wanatumia hiyo sababu kushindwa kujiendesha kimaisha. Kwa kusema kwamba nilikuwa nanyanyaswa basi acha nitegemee tu watu wengine nisipambane. Kwanza nikupe sana hongera kwa hilo.
Asante sana. Na kingine, kuna siku moja nilipokuwa nipo nyumbani bwana, kwa mama, kwa bado kwa wakati huo bado sijatoka nyumbani, niliambiwa, mama Kamba aliniambia, Frank, hebu pika ugali leo. Mimi nimechoka leo, zamu yako pika ugali. Kikweli nikasema sawa, ngoja nipike. Nilipika mboga ilikuwa kisamvu, nimechanganya majani ya kunde kama mboga za Wazaramo wanavyoelewa. Umeona? Nikapika zangu mboga nikamaliza. Ni jiko la kuni ambao unaweka mafiga matatu, unaweka na kuni. Sasa kuni kwa kweli zilikuwa ni ndogo sana. Kwa ikafika wakati sasa kusonga nini? Ugali. Wakati nasonga ugali, yani kwamba nilipika ule ugali, si niliongeza maji mengi afu unga ukawa mdogo. Umeona? Unga ukawa mdogo, maji ni mengi. Sasa kilichotokea pale, moto ukawa mdogo, maji ni mengi, unga mdogo. Kilichotokea pale umetoka madida, si boko, tuseme si boko, si nini. Kwa kweli nilivyoweka kwenye sahani kile chakula, sitosahau, haki ya Mungu. Kile chakula walinisusia, baba aliniambia, We mbwa, kula iko chakula alafu nikuoneshe. Walinisusia na makofi juu, yani muda wao wanakususia chakula, imaji wanakususia chakula hapo na makofi unakula muda huo. Umeona? Ndugu mtazamaji, siwezi, yani huwezi kuamini nilikula ile chakula ilikuwa unga kilo 1. Nilikula ule ugali mara mbili, nilikala nikaona tumbo limejaa, nikabidi niende chooni kwanza nikapunguza, nirudi tena. Nikarudi tena nikamalizia ugali. Haki ya Mungu sijaamini kama nilivyomaliza ule ugali nitapigwa kile kipondo. Nilipigwa kile kipondo siku ile. Kwa kweli nilipigwa kipondo, yani umeona ngeu hii. Yaani nilipasuka ngeu kwanza, yani nilipigwa ni mtu kama nitalipiga ngumi fulani hivi, yani nilipigwa kama KO fulani na baba ni. Nikadondokea kwenye ukuta, ki makofi makofi. Yaani akatukana, yani akawa ananitukana. Hivi maana kwamba wewe uliamua kupika ugali mbichi ili ule mwenyewe. Kwa hiyo tulale njaa ili wewe umeshiba. Kwa kweli nilikula kipondo ile siku ile. Nilikula ngumi nyingi sana. Kwa kweli sitosahau ile siku ile. Na chanzo chote cha kuchachua ni kwamba baba anipige, ni kwamba mama kama ndio alikuwa anaongea maneno mengi sana. Kwa hiyo mwanao umemtuma apike ugali mbichi, sisi tulale njaa, ila yeye ashibe. Yaani aliongeza chachu fulani hivi, unajua kama jinsi maneno mama Kambo lazima ongeze chachu fulani ili dingi apate.
Mpige huyo, mpige.
Yaani hapo nilikuwa na mdogo wangu wa kike, yani mdogo labda kwenye miaka 8 8 hivi. Kwa hiyo naye ukakuta bado anaongea ongea maneno maneno mengi. Mimi na njaa, sasa haiwezekani kaka ale chakula mwenyewe hapo mimi na njaa. Kwa ile kuta ile lazima baba apate jazabu aone, kwa nini uko amaliza chakula peke yake alafu sisi tulale njaa. Kwa hiyo kipondo nilichopokea pale.
Aisee, pole sana. Pole sana, yote ni maisha. Kwenye mapambano, kwenye maisha lazima upitie changamoto kama hizo. Hongera kwanza kwa kuzipita vizuri.
Nashukuru Mungu kwa kweli tu nilipita salama, akasema kwamba kwenye safari ya mamba kenge hakosi. Lakini mimi nikawa mmoja wapo ni kenge ambao nikaona bora na mimi nivuke kwenye safari ya mamba humo humo. Nikavuka salama, nashukuru Mwenyezi Mungu nimetoka salama na sasa hivi najihusisha na kazi ambazo nafanya vizuri. Najipatia kidogo riziki za kula, lakini nilikuwa nataka support kubwa, watu wanisapoti kwenye kazi yangu ya comedian, wapatikane watu wa kushuti nao. Wa kushuti ni wapo watu wengi sana wapo mtandaoni wanaoshuti kazi zao naziona. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani nishuti nao. Ni wapo wengi sana. Tukisema tuanze kuorodhesha, tuseme tutoe mkeka hapa, itatumaliza leo, lakini wajue ni wengi na mimi natamani nifanye nao kazi. Ni wengi sana. Ambao anajihisi naye mimi ni mmoja wapo ambao namtaka nifanye naye kazi.
Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapata kile ambacho unatamani kukifanya, utapata wale ambao unatamani kufanya nao kazi. Mtazamaji, unaweza ukadhani ni hadithi tu, lakini watu wanapitia changamoto, watu wana vya kusimulia kwenye maisha yao. Usione tu vyaelea vimeundwa, watu wanapitia changamoto. Franki, pengine ungetamani kuzungumza nini ambacho labda sijakuuliza?
Vipo vingi sana ambavyo vya kusimulia beze kwenye upande wa mahusiano yangu, upande wa maisha ya wazazi wangu, ni vipo vingi sana ambavyo vya kusimulia kuhusu wazazi wangu au kuhusu mahusiano yangu mimi, ni vipo vingi sana vya kusimulia.
Tupe cha mwisho ambacho unaona ni cha muhimu kabisa na pengine kinaweza kikampa chachu mtazamaji kuendelea kukusapoti kwenye kazi zako.
Kwenye changamoto nilizopitia kwenye mahusiano yangu mimi, nimepitia changamoto kubwa sana kwa sababu kufika umri kama umempata mtu ambao umempenda wakati yeye na muda huo, unampata mtu, umempenda mtu na yeye tayari ana mtoto tayari, umelizia tu kuwa naye na kadiri ana mtoto. Umeona, umempenda kuona da, ngoja tu nisonge naye kwenye maisha sababu tusapotiane. Unaishi naye yule mwanamke na nyumbani kwao kidogo unapata mahusiano nayo mawili matatu, kinachopatikana changamoto nyumbani kwao unasaidia bwana, una 5,000 10,000 unatuma. Umeona, na mwanamke uko unamjali kama matumizi kama kawaida mwanamke unapaswa kumpa na ulikuwa anampatia. Umeona, lakini ikafika stage mimi nyuma hapa pazia kwa sijui kinachoendelea, kumbe yule mwenzangu alikuwa anaendelea kuhusiana na mzazi mwenzie. Kwa wakati anaendelea kuhusiana na mzazi mwenzie, wakati huo mimi tayari wakati nilivyoishi naye alikuwa tayari kashasema tayari ana ujauzito wangu mimi. Umeona, kashabeba ujauzito. Umeona, katika kubeba ujauzito tukaendaenda ujauzito mpaka na miezi miwili karibia mitatu, akawa safari za nyumbani kwao kwenda nyumbani kwao zikawa Zinajili. Sasa akawa anaenda nyumbani kwao mara kwa mara. Dakika za mwisho, mara ya mwisho akaniambia wazazi wako wamegombana, kwa hiyo inabidi aende nyumbani akaangalie familia imekaa vipi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikampatia nauli akaenda nyumbani kwao. Alipoenda nyumbani kwao akapotelea mazima. Baadaye mimi kutafuta tafuta hapa na pale, wewe maji kwamba mtu kakwambia bwana sehemu mimi nakaa by road.
Mm.
Hujui by road sehemu gani, mtaa gani, hujui mwenyekiti, yaani mwenyekiti wako hujui, lakini kakwambia tu naishi by road.
Mm.
Umeona? Mimi tu kwa sababu nilikuwa nimempenda na nilikuwa tayari ni na ndoto naye mbele, nikaona hebu ngoja, kwa nini hela yangu niliyoipata, kwa nini nisifanye tu nichukue boda nikasafiri kwenda kumwangalia. Kwa kweli nilitumia gharama nyingi kumtafuta, nikamtafuta, nikamtafuta kwenye vijiji, nikawa naenda vijiji, vitongoji, vikata, nikamtafuta, nikaja nikapata taarifa kwamba yule mwanamke nyumbani kwao nilipopafahamu, ila kwenda nyumbani kwao sikutegemea kitu ambacho nilichokikuta, kwa sababu nimeenda nyumbani kwao pale nimemkuta babake mdogo.
Mm.
Babake mdogo nilipomwambia bwana, mimi bwana unamjua fulani? Yeye no mjomba wangu. Ah, mjomba wako bwana, mimi kweli yule binti namfahamu, ni ambao ni mwenzangu kuwa naye kwenye mahusiano, ila baada katikati hapa kapata safari ya kuja huku nyumbani, ila kwa sasa hivi kwenye simu hatupatani kabisa, hawezi mahusiano amekata. Akasema bwana, yule mwenzangu, yule mwenzako alipigiwa simu na mzazi mwenzake toka muda mrefu, alikuwa anasumbuliwa kwamba apeleke mtoto waende wakalee wote.
Mm.
Umeona?
Mm.
Fikiria imaji kwamba ameamua kutoa ujauzito wenye miezi 4 kwa ajili aende akarudiana na mzazi mwenzake. Wakati huo wanatoa ujauzito, mimi ananipigia simu nipo zangu kazini saa 7 za mchana, ananiambia kwamba mimi bwana naona sielewi mazingira, naona kama anatoka damu. Kumbe ametoa ujauzito bwana.
Pole sana.
Ametoa ujauzito, anakuja kuthibitishia kwa shangazi yake, na akaniambia bwana mwenzio katoa ujauzito, ila kwamba tu hakukwambia ule ukweli, ila akatoa ujauzito kaenda zake da kuangalia kulea familia na mwenzie.
Pole sana. Vipi kwa sasa hivi? Una mahusiano mengine?
Niseme kwa mahusiano kwa kweli mimi sina. Naseme tu kwamba bahati ya kuwa na mchumba au kuwa na mwanamke kabisa kwenye maisha yangu, waga sinaga kabisa.
Usiseme kwamba una bahati bwana. Kila kitu huja kwa wakati sahihi. Kwa wakati wa Mungu ukifika, utampata tu ambaye mtaendana kwenye mambo ambayo wewe unahitaji muende sawa.
Na wanasema sio kwamba yaani kwamba wanasema kwamba sio unavyoshindwa kukaa na mwanamke sio kwamba wanashindwa kumhudumia. Mimi kweli mimi waga nikipendaga kweli mimi waga nakung'utaga suruali, yani suruali mimi juu chini, nikitoka kazini naikunguta kabisa pale, mama ana vichenji vyote hivi hapa. Ila bado sijapata ule mtu kweli. Unajua ukitaka kumuoa mwanamke lazima upate mwanamke yule mwenye uhitaji wa kuolewa. Kwa hiyo ukitaka kuoa mwanamke ambao yeye bado hayupo kwenye future ya kuolewa kwa sasa hivi, ukimuoa lazima atakusumbua baadaye. Kwa hiyo lazima upate mwanamke yule ambaye anaye uhitaji wa kuolewa, ili kajili hata ukimuoa hakika utafanya utadumu naye. Ehe. Na hata kama mara 10 unataka, kama ukitaka kupata mwanamke na leo tulia. Bora umpate mwanamke aliyofanya starehe nyingi sana, hata kama wale dada aliojiuza, akajiuza sana. Baadaye kaona kwa nini siolewe? Na yule mwanamke akisema bwana nioe, akituli, yaani akisema nioe, na ukimuoa kweli, haki ya Mungu kukuchiti na kwa ni ngumu, sababu anajua kabisa vingapi kashavifanya nyuma, anavijua vyote. Kwa hiyo anaamua kutulia, na akitulia anatulia kweli mwanamke. Mwanamke malaya ukimuoa anatulia, anatulia kweli.
Ne. Hongera sana. Sijui mmelisikia tangazo vizuri, tangazo tangazo. Frenki anahitaji mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa. Kuhusu maokoto tu, sio shida zake. Utapata kile ambacho unakitaka. Muhimu tu akili iwe imekaa vizuri. Hongera sana Frenki.
Asante sana. Na huwaga mimi napendaga nipate mwanamke mwenye future bwana, mume wangu bwana tuweke 2000 kwa ajili ya kesho wala tukaumwa au kwa ajili ya nini.
Mm.
Napendaga sana nipate mwanamke ambao mwenye future ya maisha, ambao mwanamke anajituma kwenye maisha. Siangalii, mimi siwezi angalia umri. Yaani kikubwa yani asinizidi miaka 10. Lakini akiwa na miaka 27, 28, sawa mimi naishi naye, mimi na miaka 25, hata kama akiwa na miaka 28, sawa mimi naishi naye, lakini kikubwa yeye ana future. Nataka mwanamke mwenye future, japokuwa sisi wanaume sio kama hatutaki kuhudumia wanawake, tunapenda tuhudumie, sababu huwezi kukosa kumhudumia mke wako leo kwa ndani ukatamani wale ambao unaoona barabarani wamevaa tight wamependeza vizuri. Kila mwanaume anapenda mwanamke na apendezi kama wala barabarani, ila shida kwamba nini, unakuta huyu mwanamke yenyewe na shida hajatulia.
Umeona? Lakini ukimpata, yani sisi wanaume tunapenda sana kuhudumia kitu chetu kikae kwenye, yani kama nyumba bidi ufanyie finish kweli, nyumba ing'ae, nyumba choo kweli, nyumba imeng'aa vizuri.
Mm.
Kila mwanaume anapenda kufanya hivyo, ila kwamba hatujapataga bahati ya kupata mwanamke kweli aliyotulia kwenye msimamo.
Mimi nikushukuru sana Frank kwa muda wako, lakini pia nikuombee kwamba sapoti ile ambayo unaitaka kwenye harakati zako za maisha basi uipate. Lakini pia yule ambaye unatamani kufanya naye kazi pia basi Mwenyezi Mungu akufanikishie kile ambacho unakitaka. Tukisema tuzungumze sana, tutazungumza mengi sana najua, lakini vile vya muhimu tayari vimewafikia watazamaji na ile sapoti ambayo unaitaka basi utaipata.
Nashukuru sana na wala support kwa kubwa sana kama Mr. Mwanya, Baba Angela hao ambao sasa hivi wanagumzo gumzo kuanza kuleta maneno ya hapa na pale mtandaoni. Kwa hata mimi hata hivyo napenda sana kufanya nao kazi.
Mm.
Kama kuna hawa nani Shafii, kama yule nani yule wanamuita nani Mr. Nyagwa, si Nyagwa, si anamuita Nyagwa, si nani?
Nagwa.
Mr. Nagwa, nampenda sana yule jamaa bwana, yupo vizuri sana Nagwa.
Mm.
Ni mjamaa ambao anakuletea wasilia fulani hivi.
Mm. Mm.
Na ule Nsamu wa dunia mwenye kichwa kikubwa. Nsamboni wa dunia bwana. Namkubali sana wa jamaa wale wote, nawakubali sana.
Basi nashukuru sana mtazamaji wa Jimbi TV. Kila mti ulianza kama mche tu, kuna kudondoka, kuna kusinyaa, kuna kupitia vile vitu vingi ambavyo vinaweza vikamkatisha mtu tamaa, lakini Frank anahitaji kufanya kazi, anahitaji support. Ametaja wasanii wengi kama Ringo, Nagwa na wengine wengi tu ambao wanahitaji sapoti kutoka kwake. Amepitia vitu vingi kwenye maisha ambavyo vimefanya moyo wake kuendelea kupambana ili azidi kupata maisha mazuri zaidi. Bado hajakata tamaa, bado anaendelea na bado maisha yanaendelea kutafutwa. Jina langu mimi ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Kila siku tunahakikisha unaendelea kupata habari za matukio mbalimbali yenye kuielimisha na kuiburudisha jamii. Kwa habari zingine za kitaifa, kimataifa, usisahau kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Jimbi TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.